Karibu kwa wakati mwingine tena mtazamaji, na kama ndo unafungulia luninga yako, kipindi hewani ni Morning Trumpet, na huu ni wasaa wa kupitia magazeti, na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tutaangazia yale ambayo yamepewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti ambayo tufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Hapa mezani kwangu nina gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti Majira, na gazeti Mtanzania, na gazeti Nipashe, na katika michezo nina gazeti Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Championi. Tukianza na gazeti Habari Leo, katika ukurasa wake wa juu umeandika JPM arejea nchini. Katika habari picha ikionekana Rais John Magufuli akiteremka kutoka katika ndege ya kampuni ya Tanzania ATCL alipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam akitokea Afrika Kusini alikohudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa kabla ya kuelekea nchini Namibia na Zimbabwe ambapo alifanya ziara rasmi ya siku 2 kwa kila nchi. Habari zaidi kwa ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine nasema mifuko ya plastiki inavyotakiwa isiyotakiwa. Ukurasa wa pili una habari hii. Na anasema leo ni siku ya mwisho ya matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini. Operesheni ya kitaifa ya kuondoa mifuko hiyo inaanza rasmi hapo kesho. Na mifuko iliyoruhusiwa ni ya kuhifadhi taka katika maduka makubwa, hospitali, shule, maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu na mifuko inayotumika kwenye shughuli za ujenzi. Mjamzito anadaiwa kujipasua na kumtoa mtoto tumboni, ukurasa wa 3 habari hiyo. Na Profesa Kabudi anasema taswira ya Tanzania nje italindwa, ukurasa wa 3 una habari hiyo. Ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo, za Simba iliniumiza kichwa, Zahera asema hivyo, na Aussems asema haikuwa rasmi kubeba ubingwa. Hazard aaga Chelsea kwa taji, ukurasa wa 22. Serikali Zanzibar kuisaidia timu ndogo, ukurasa wa 21. Hili ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele ukionekana hivyo, na ukurasa wa michezo hivyo ndivyo ukionekana. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku limeandika mageuzi ya kiuchumi awamu ya 5 yatumia mbinu za kisayansi kuipasha mapato. Msemaji wa serikali atoa takwimu rasmi, ataja miundombinu mawasiliano ilivyoanza kuimarika kila kona. Habari kwa kina iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Mabucha ya nyama yafungwa. Kwa nini? Ukurasa wa 4 wa gazeti hili pia itakueleza habari hiyo. Na katika habari picha ikionekana Rais Dr. John Magufuli akiteremka kutoka kwenye ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam akitokea Afrika Kusini alikohudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa kabla ya kwenda nchini Namibia na Zimbabwe ambako alifanya ziara rasmi ya siku 2 kwa kila nchi. Habari hii pia imejirudia katika gazeti la Majira. Na mifuko ya plastiki ni kaa la moto, kurasa wa 4 pia imeandika hivyo. Mkurugenzi aagiza mwenyekiti wafanyabiashara akamatwe, ukurasa wa 4 pia una habari hii. Ukurasa wa 3 unasema Waziri Lukuvi aipa bodi ya National Housing maagizo mazito. Wakulima nchini kupewa mikopo, kurasa wa 3. Na waziri mkuu mgeni rasmi miaka 50 ya TPDC da leo, ukurasa wa 5 una habari hiyo. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Majira anasema wachezaji wa Chelsea wakishangilia kombe la Europa League baada ya kuifunga Arsenal bao 4-1 katika mchezo wa fainali uliofanyika juzi kwenye uwanja wa Baku Olympia mjini Baku. Habari picha hiyo. Na Simba kuanza kuonyesha jeuri ya fedha, yafanya usajili kimya kimya. Ukurasa 23 una habari hiyo kwa kina. Mona Lisa amkumbuka marehemu Tyson, ukurasa wa 22 katika habari za burudani. Na Azam Lipuli haponi mtu kesho FA Cup, ukurasa wa 23 una habari hizo za michezo kwa kina. Na hili lilikuwa ni gazeti la Majira, bila kusahau ndio muonekano wake wa kurasa ya mbele na muonekano wa kurasa ya michezo ukiwa ni kurasa wa nyuma wa gazeti la Majira. Gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu katika ukurasa wake wa juu nasema tamati mifuko ya plastiki leo, ukurasa wa 4. Mwongozo wa makamu wa rais anasema hairuhusiwi kumsimamisha mtu na kumpekua au kupekua mizigo yake ili kutafuta mifuko ya plastiki. Hairuhusiwi kuingia kwenye makazi ya watu, kusimamisha magari au vyombo vingine vya usafiri ili kutafuta mifuko. Ukaguzi ufanyike kwenye maduka, magengeni, sokoni, kwenye maduka makubwa, maghala, viwandani na maeneo mengine inapouzwa.
Mkoani Mwanza, watekelezaji wametakiwa kuingia kwenye jengo lolote, gari, ndege, chombo cha majini na mahali pengine pasipo na makazi ya watu na kufanya ukaguzi. Wametakiwa kusimamisha magari au chombo chochote cha majini au ardhini na kufanya ukaguzi, kupiga picha na video na kawaida. RPC Arusha asema mahabusu zikijaa watuhumiwa wa mifuko watawekwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Hili ni gazeti la Mtanzania na hiyo ndio habari iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo. Naibu Waziri wa Madini Stanislaus Nyongo anasema anataka uchunguzi kifo mzee wa miaka 85, ukurasa wa 3 na habari hiyo. Na Profesa Kabudi aeleza nchi inavyolindwa, ukurasa wa 4. Katika habari picha akionekana Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Diwani Athumani baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam hapo jana. Habari hii pia imejirudia katika gazeti la Mtanzania. Wagonjwa wa kipindupindu da waongezeka, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Na ukurasa wa michezo wanasema Yanga ya mnasa beki aliyetakiwa Simba. Na katika habari picha akionekana nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta akisalimiana na mwanamuziki Alikiba katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam hapo jana. Na Sadio Mane awatoa hofu Liverpool, kurasa wa 23. Hili ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu siku ya leo Ijumaa. Ukurasa wa mbele ndio uko hivyo na ukurasa wa nyuma muonekano wake ukiwa hivyo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa juu unasema mifuko mbadala sasa changamoto. Leo ni mwisho wa matumizi, huku bei mifuko mbadala na upatikanaji wake vikiibua maswali. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Na RC Makonda amwenzi Dr. Mengi kuwafuturisha watu wenye ulemavu, ukurasa wa 2. Na yaliyomo ukurasa wa 5, waziri mkuu aagiza bodi ununuzi pamba, aiagiza bodi ununuzi pamba. Na ukurasa wa 7 anasema watu 2830 waugua dengu. Kipindupindu cha ua wanne da, ukurasa wa 3. Na katika habari picha akionekana wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakichangamkia fursa kwa kuuza vikapu badala ya mifuko ya plastiki katika eneo la Mbezi Mwisho hapo jana. Na bibi adaiwa kumchoma mjukuu kisu kisamvu. Ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Na ukurasa wa michezo anasema Yanga ya sajili mashine hatari, ni kiungo pacha wa Feitoto yaendelea kuibomoa APR. Simba AS Vita kukutana tena. Hazard aga rasmi Chelsea, ukurasa wa 30 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Nipashe na muonekano wake katika ukurasa wa mbele uko hivyo, ukurasa wa mwisho pia ukionekana hivyo. Na sasa nielekee magazeti ya michezo nikianza na gazeti Mwanaspoti. Anasema muuaji wa Yanga atua Msimbazi, Magori afunguka kali za usajili, ukurasa wa 2. Na anasema Deligit Man United ndo kama ulivyoisikia, ukurasa wa 22. Na anasema mjipange tu Lipuli, Azam hatoki mtu, ukurasa wa 3. Silaha 10 za hatari ligi kuu zimo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na panga la Zahera la fyeka hawa wapi, kurasa wa 2 wa gazeti la Mwanaspoti litakujuza yaliyomo kwa kina. Na ukurasa wa nyuma ukiwa ni ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti anasema kimya, Emery awachunia mastaa wake, Lukaku aambiwa wesepa zako tu, ukurasa wa 7 una habari hiyo ya michezo kwa kina. Na hili ni gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, muonekano wake katika kurasa ya juu uko hivyo, na ukurasa wa mwisho hivyo ndivyo ukionekana. Gazeti Bingwa pia ni gazeti la michezo, anasema Yanga balaa washusha mashine mbili matata kwa mpigo, yupo beki mcheka na nyavu zaidi ya striker, yupo mlinda mlango atakayekinukisha AFCON mwaka huu. Mashabiki Jangwani waonya. Simba wajanja aise, watamba kimya chao kina mshindo, wajiandaa kuitikisa nchi ndani ya saa 24 tu. Tayari wamemnasa striker hatari aliyeipa KCCA ubingwa wa Uganda, ukurasa wa 2. Na Juma asema Yanga big up, asema kwa vifaa walivyovinasa Rwanda Simba watakiona cha moto. Asisitiza Bigirimana ni fundi zaidi ya Kagere, ukurasa wa 2. Na Durant kizungumkuti NBA, ukurasa wa 14. Fabregas amshukia vikali Ozil, ampa madongo ya uhakika, ukurasa wa 16. Na Cahill ampa Ronaldo Ballon d'Or, ukurasa wa 8 umeandika hivyo. Chama anasema Simba nipeni dili niwaletee visu, ukurasa wa pili. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa sema bure kabisa, Fabregas amshukia vikali Ozil, ampa madongo ya uhakika. Gazeti hili na habari hiyo kwa kina. Na Giroud anasema Arsenal ilinibadilisha maisha yangu. Mashabiki Inter kumpasua kichwa Conte, kurasa wa 14. Na Eriksen awapa onyo Liverpool. Hili ni gazeti la Bingwa likiwa ni gazeti la michezo katika ukurasa wake wa juu ukionekana hivyo na ukurasa wa mwisho likionekana namna hiyo. Na nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti la michezo pia likiwa ni gazeti la Championi Ijumaa ya leo limeandika mashine nyingine nne Yanga za tua da kusaini. Kiungo mbishi Mnyarwanda asaini usiku, yupo mkali wa mabao wa Zambia. Mchezo kwisha ajibu Kahata Shamte muda wowote Simba. Boko Manula wachunia mikataba Simba. Kipa mpya Yanga asaini kibabe. Na CAF yazuia mkataba wa Okwi Simba SC. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion anasema Hazard anasema asanteni Chelsea kwa herini, ukurasa wa 22 habari hiyo inaendelea. Na Man United anasema Lukaku unaweza kusepa tu. Ronaldo anasema namkubali sana Mbappe. Hizi ndio dondoo za habari za michezo ziko katika gazeti la Championi katika ukurasa wake wa juu kwa hivyo, na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo, na ndo gazeti ambalo mimi nakamilisha nayo mapitio ya magazeti Ijumaa ya leo, na nikushukuru sana mtazamaji kwa kufuatilia mapitio ya magazeti, lakini baada ya mapumziko mafupi atarejea Jamali Hashimu katika mada ya siku ya leo. Nataka kujua nini leo kitajadiliwa, basi tafadhali tunaendelea kuomba uwepo wako.